TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wao ndio walianza. Unajua kwa nini? Juu kimgusa afika kwambia kila shia na yake. Aha. Sawa. Ndio acha nikuulizeni. Dr. Nasa mnambie yake. Tuanze hivi sasa. Mnambie yake. Mbona msema? Kuna kosa gani sasa? Si ndio nasema kuna kosa gani? Kosa mtu yoyote atakwenda kusomesha dini fasi yoyote, hakuna shida, lakini akikaa bila kusomesha ndio hukumu inambana. Kosa liko wapi? Hana kosa. Mmesikia? Kuna sumu iko inakwenda inapandikizwa, kila shiana yake. Aje sasa? Mnasikia vizuri? Kuna kitu kilikuja lakini kimeanza kupungua. Kuna uvumi ulikuja mwaka jana, washehe wanabebesha mimba, ukiwatafuta unawakosa. Unawakosa, hakuna. Nini anabebesha mimba? Unamuuliza mwenzako, vipi haya yametokea? Hakuna. Unamtafuta ni nani? Wakati unaoa ikitokea hivi, wakati unatafuta unakosa, lakini ni kakundi ilionekane kila mtu ana yake. Nani kwa aje sasa? Huyo mpango mimi sina. Hizo ni siasa, watu wana sumu wanawekewa watu ili wachukie baadhi ya haki. Wakichukia haki, ile michakato inaendelea. Ile michakato inafanya nini? Inaendelea. Ndio maana utasikia shehe fulani alibebesha mimba. Ukikaa mwaka mzima mbona haiko? Eh bana. Ni hatari bana. Na mimi niliambiwa. Mnasikia? Mimi najua watu kama watano wote walipewa hiyo. Siku nyingine kuna mtu tulikuwa tunatembea naye, kwambia unajua kama mtu fulani ana ukimwi. Zikavuma, zikavuma, hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Mnasikia? Kuna shekhe mkubwa alifariki, anatoka hapa katika nchi yetu. Siku anafariki walivumisha, walileta uvumi. Sijui kama uliwafikia. Huyo alikuwa anaumwa kwa sababu yani mtihani mkubwa. Lakini sio wote wanaopanga huyu uvumi. Wallahi ni kakundi. Tena kwa watu wabaya, watu wa bid'a, washirikina. Ndio maana wanasapotiana wao kwa wao. Utakujua ushirikina yumo, alizaga nje, alifanya hivi. Eh bana, we kwa sababu wasimgusi, anaanza uvumi ambao hauna nafasi. Matokeo, sasa mtakujaga kwenye darasa mkishasikia kila shiana yake. Hamtakuja. Kama hamtakuja, matokeo watasema watapata sapoti. Lakini wewe ukimuuliza tu, mimi nataka nijue nani karuhusu tufungue maofisi na kuwaomba watu pesa za ruqya? Nani karuhusu? Kuna hadithi wanatoaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma watu kwenye vita, kisha wakafika kwenye kijiji wakakuta kuna mfalme ameliwa na nge, wakamsomea suratul Fatiha akawapa mbuzi. Mtume akamwambia msinisahau na mimi. Hii mbuzi ilikuwa mara ngapi? Hichi kitendo kilitendeka mara ngapi? Ilikuwa ni kazi au ni kitu kimetokea tu? Sasa tuulize, wameshakuwa na miaka na wasekrete na nini wanafanya hivi? Eh bana, nani aliwatuma kufanya hivi? Mnajalia ikawa ni kazi na maisha yakawa yameni. Na wanapanda wanafika wanasema yahsuduna nasa lama atahum min fadli, wanawahusudu watu kwa fadhila waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Husda ziko wapi? Zaidi ya kusema haki, husda ziko wapi? Hivi kuna haja ya sisi kuamka. Alafu isitoshe sunaona hii dini yetu hapa, hii jamii yetu ni ngumu sana. Mtu anaweza haonekani. Tizama, zamani palikuwaga hakuna miziki ya dini, ilikuwa iko hivi, pana mziki wa dini. We nenda zama utizame kule mwisho, pako nyuma yake pako nani? Sio yeye, mtu kadogo kadogo akawezi kakaja tu, sio yeye.
Ni watu, yani uchafu wote utawagundua wamo yemo. Wallahi, huyu kijana ambaye anasema hakuna adhabu za kaburi, kuna mtu yuko nyuma mwe hamumuoni, na tena ni mtu wake wa karibu sana. Dr. Nasa alikwenda kumwambia huyu, wewe ndo unamtuma wewe, siku utamwambia achana na hizo habari, ataacha. Zama tu tizame nani yuko nyuma yake. Wanaokwenda kwenye mashia kila siku, nani yuko nyuma yao? Wakifika mkitomboka, mbona wamekwenda kwenye mashia? Wanazungumza kuwa hawakuwa kwenye mashia. Hivi Irani ina sunna wapi na wapi? Mimi nawauliza wapi na wapi? Afala taqilun? Mimi nawauliza wapi na wapi Iran kama ukwenda kwenye semina za kishia? Lakini kwa sababu wale huyo aliyokwenda anamlinda huyu, na huyu ni lazima amlinde. Mnataka nini tena? Sasa wakikaa wakitazama wanafika wanakuambia la, kila shea na yake, kila mtu ana yake. Si ndio jinsi wanavyosema? Matokeo darasa hamtakuja, kama hamkuja watakuwa wamepiga hatua fulani. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Nilikuwa maswali mawili. Swali la kwanza nataka kuuliza kuhusikana na mashehe au imamu ambaye amehimiza na kuonyesha watu kuwa na uhusiano na majini kwamba sio makosa. Na ile tunatambua mama alizungumzia kuhusikana na mtu atakuwa na uhusiano, yeye anazungumzia wala unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tatanazzalu ala kulli shay.
Ala kulli afakin athim.
Kwa hiyo itatusaidia kuhusu wenyewe kuna uhusiano na majini au wanaona yasikiliza.
La yajuzu salata khalfahum. Mtu yoyote atatumika na majini, estainu bishayatin, na mashetani, haijuzu kusali nyuma yake. Haijuzu kusali. Wako watu wengi hapa kwetu wanatumika na majini washirikina, na wakija hapa kwenye mimbari wanapasishwa. Wako watu wengi. Haya mambo haijuzu.
Ndio.
Na
Swali la pili, kwa mapungufu yenye jamii iko nayo au mashehe, ikiwa vile kombi kuu leo Mwenyezi Mungu anajalia na kuwa na sheria za kuwapimia wafanya visanga vya kutupanisha dini, hizo sheria tuziunge mkono au tuzipinge?
kama itatokea mswada wowote wa kuwasafisha na ina uwezo watoke kabisa, tutazitafoti sana. Mungu awajalie wafanye hivyo.
Amin.
Nahu musta'an. Na
Tamani kuulizia mtu mwenye anajikuta anafanya biashara ya pesa, maslahi
biashara ya pesa ndiyo.
ya pesa. Unakuta saa ingine unakuja kutafuta chenji, anakuja anafanya biashara ya chenji, franga 10,000 anakupa 9,800.
Naam.
Vipi hiyo?
Naam. Pesa ambazo zinafanana ukizidisha unaingia motoni, ni haram, ni ainu riba. 10,000 kwa 11,000 haijuzu. Marundi kwa marundi. Mmesikia? Mmenielewa vizuri? Pesa ambayo inafanana pakiwa tafadhul, pakiwa kuzidisha, ni riba. Pesa ambazo hazifanani pakiwa tafadhul inajuzu. Dala 100 leo kwenye to ya banki ni 200,000 na elfu ngapi? 40,000, mnajua wenyewe, msinipeleki kwingine huko. Sawa? Dala 100 kwa to ya banki ni 200,000 na elfu ngapi? Sawa? Inajuzu. Mtume amesema fa idha ikhtalafat al-ajnasu fabiu kaifa shi'tum, zikitofautiana uzeni jinsi mnavyotaka. Lakini marundi kwa marundi hapana, na dala kwa dala hapana. Unanipa dala 100 nikupe dala 110, la yajuzu. Umeelewa vizuri kaka? Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo ile ambayo wanafanya, wanaleta asubuhi watu wa basi, mara nyingi ni kwenye bisi, vituo vya basi, anakuja na pesa zake ndogo ndogo, kisha wewe unampa 10,000, yeye anakupa 9,000 sijui nanga la yajuzu. Ni ainu riba, ni riba kwa sababu zinafanana. Wallahu ta'ala alam.
Hapo kwa kama ule convoyer ana hiyo kazi, je, na yeye atakuwa kiingia katika riba juu kwa convoyer wewe ukivunjisha kama kwa elfu anakupa 800, sababu utakuwa na wewe uchangia kwa hii katika
Riba na mwenye alisaidia.
Kazi.
Komisioneri.
Yeye ni kazi, ana gisi atavunjisha pangine, lazima afanye hivi.
Unafikiri kazi ndio ilimtuma ale halal haram?
Anasema wewe konvoyeur walitoa.
Aliyofanya hivyo hicho kitendo na yeye anaingia katika riba. Bosi na ni isipokuwa mwenye gari tu ndio aingie, kwa sababu hayuko yale kutuma ukamtafutia halalan. Fahamtu? Wallahu ta'ala.
Naam Sheikh, hapo hapo Sheikh. Niko naongezea hapo hapo, niko naongezea hapo hapo.
Khudra.
Naam. Mambo ya Western Union.
Naam.
Zile transfer za kufanya ma charging zile pale.
Naam.
Ulikuwa dola 100, wampishe dola 100, lakini kwenye Western Union unalipa dola 110.
Naam.
Sasa sijui hapo kama kuna riba au
Wao wanafanya ile kazi, wanakuletea kukufikishia kutoka kwenye nchi kuingiza kwenye nchi nyingine, kukufikishia. Hii sio ya ile pesa, hii ni ya ile kazi ambayo inatendeka. Umenielewa?
hamna riba maana.
Lakini mi hakuna, kwa sababu ni khidma. Sawa? Yana mimi wakati mfano piga tu hivi hivi. Wakati unakwenda kwenye volcano unapeleka pesa, wanaichukua kisha wanakuambia utalipa 12,000. Ndio kazi ambayo itatendeka. Kisha inafika inakwenda. Umesikia? Wallahu ta'ala alam. Naam.
Kipindi cha hija kinafika.
Naam.
Mahujaji akiwa takwenda kwenye wiki ya kumi.
Walillahi alhamd.
Wanakwenda wako wamama ambao wanakwenda hawana waume zao, mahram zao.
Mahram.
Vipi hapa
Ili suala muharrij jiddan, ni suala linasumbua kweli kweli. Na mimi nikilisema kwa sababu ni moja katika taraf watu watanielewa, lakini alhaqu yuqal, haijuzu kwenda mwanamama hana mahram. Umenielewa?
haijuzu.
Haijuzu kwenda mwanamama hana mahram.
Hija yake sasa vipi?
Hija ipo na ana madhambi, sababu inakuwa imekamilisha sharti shurut na ana madhambi.
Hija iko na Ramadhani. Akienda kutimiza hija yake kule vizuri sasa.
Hiyo
Anasema mtu akitoka kwenye hija kule, kama ifanya hija yake vizuri na anatoka ni msafi.
anatoka na hija yake anakuwa msafi na madhambi yake yako pale pale ya kwenda kuvunja sheria ya kwenda.
Maana hija kumsafisha.
Naam?
Hija kumsafisha.
Sio kila hija inamsafisha mtu. Naam. Ibn al-Qayyim anasema ni hija ambayo haikuingiliwa na kadosari hata kamoja. Mimi sikupenda ili suala mniulize kwa sababu mimi ni muhusika mle. Sasa hata kama niko muhusika nifanyeje sasa? Mambo ya kwenda, mipango ya kwenda motoni mimi siitaki kabisa. Naam. Kila tarehe moja.
Kwa sauti.
Naam. Naam. Sasa hivi mpaka sasa ukingali na pesa mkononi. Nani ana pesa mkononi? Mwendo mko mnawatafuta wale wa jamaa. Kazi yenu, pelekeni pesa. Pelekeni pesa benki, zikae benki. Serikali inataka kuwahurumia, nyie hamtaki kujihurumia. Mnataka nini sasa? Pelekeni pesa benki. Ama kuhusu pesa eti zinakuwa zinatupa valeur hapana. Ukipeleka benki ukiwa na 50,000 ni hizo hizo utapewa 50,000. Hakuna tofauti. Umeelewa? Kwa nini ufike hiyo tarehe? Hapo ndo kosa. Hapo utaingia kwenye riba. Utaingia kwenye riba. Naam.
Mimi narudia hapo hapo tena kuhusiana na mahujaji wanakwenda bila mahramu wao.
Naam.
Mimi kuwakubalia na wewe basi kwa fungu lenu ni madhambi ya
Anasema mwe mkiwakubalia na mwe mna fungo zenu. Ni kweli kama nimo nikiwakubalia na fungo. Ni kweli. Umenielewa? Hata siku moja usiingiagi katika sheria ya Mungu kuichezea. Hata kama uko na makosa kubali munkasir. Lakini je, nina huyo uwezo wa kuwakatalia? Huna suala. Ni suala linarudi kwako mwenyewe. Umenielewa?
uongozi wa Uislamu una uwezo wa kukataa.
Mimi nimo, mwaka jana nilikuwa kiongozi, hivi niko naibu.
Kwenye karatasi, alhamdulillah. Umeelewa hii lugha? Niko naibu kwenye karatasi. Na ukweli wa mambo nimeanza kuchoka sasa. Nimeanza kuchoka. Mwaka kesho nitastaafu moja kwa moja kabisa. Kwa sababu kila siku Mwenyezi Mungu akikupa misio au kuitekeleza, wewe kubali tu imekushinda, kuliko kupambana ukakutana na makubwa zaidi. Umenielewa vizuri? Lakini Mwenyezi Mungu amejalia, mashallah, ni nchi Sheikh Jamali amefanya kazi kubwa. Amepambana, ni ndo nchi ilitoka kama ya ngapi kwa kuingiza pesa mapema. Mashallah, na mahujaji wetu hawana shida. Lakini dosari ziko, naam, katika dini la shaka ziko. Ziko. Za mahram ziko. Na hatuwezi tukazikataa. Hatuwezi tukazikataa. Na mimi ningependa tu kuwafahamisha mimi ni naibu wake. Mimi ni naibu wake kwenye karatasi. Walillahi alhamdu wal minna. Mungu atusamee makosa yetu kama tutakuwa tumeyafanya. Na wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia mwaka kesho kuwa katika kamati, wajalie waboreshe zaidi kuliko huyu mwaka. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Akhir sual, suala la mwisho nadhani. Naam.
Naulizia hapo leo. Je, huyu mwanaume naye ambaye amemruhusu mke wake kwenda hija bila yeye kumshirikisha,
Mzunguko ni mrefu. Kila aliyehusika yumo. Kila aliyehusika yumo.
yaani anakuonyesha kama
Kuna hadithi ambayo ipo inasema siku ya kiyama, kiyama kikitaka kurubia mwanamke atatokaga Sanaa, atatokaga Madina aende Sanaa, yuko yeye mwenyewe, haachelei chochote isipokuwa adhibu, isipokuwa mbwa mwitu. Hii hadithi ndio inatumiwa sana. Hii hadithi ndio inatumiwa sana. Kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mwanamke akiwa katika kundi la waaminifu anaweza akaenda hija. Lakini ukitazama vizuri utagundua kuwa Mtume alisema asisafiri mwanamke yote siku tatu na ilhali hana nani? Hana mahram. Hana mahram. Wallahu ta'ala alam. Ndugu zangu, kufu an hadhihi al-asila. Acheni hiyo masala. Utruku turka ma tarakukum, amesema Mtume. Wacheni Waturuki madama wanakuacheni. Mmenielewa vizuri? Yale ambayo walitekeleza Mungu awalipe mashehe zetu. Kaka yangu amefanya, amechoka, juhudi nyingi amezitumia. Walillahi alhamdu, Mungu amlipe. Hayo ndio amefikisha. Mumwombee dua azidishe, mashallah, aboreshe. Ama ana mimi nafsia nishachoka. Sababu nilishindwa misio zote ambazo niliingia hemo sioni. Nilikwenda kwa misio ya kuteremsha bei na Saudia ikafikiri inaongeza bei. Sasa yale ambayo niliahidi Waislamu vipi tena? Saudia inaongeza bei, mimi nitawaambiaga nini? Acha nitoke. Maana kuna kauli mnakumbuka, kuna voice ilipitaga, mimi malengo yangu ni ije ifikage kwenye 2000 na nairudi. Lakini sasa kugundua hivi kwenda Saudia, nikakuta Saudia hivi sasa hija ni VIP. Hao Waislamu watanielewaje? Natoka. Mwenyezi Mungu usiniulizi kwa hilo, natoka. Na kuna mengi ambayo nilishindwa kutekeleza, nifanyeje sasa? Nene ning'ang'anie? Niking'ang'ania matokeo nikiulizwa na Mungu nina majibu? Sina. Wallahu ta'ala alam. Naam. Ulishauliza lakini wewe? Naam. Akhiru sual tufike. Acha tumpe ule kwanza huyu mpya.
Mfano kama unamtumikia mtu alafu ameridhia kabisa na ni kitu changu na kutajia kama hela kadhaa, wewe ukapata cha juu.
Naam. Chajo. Komisio inajuzu Waislamu kwa sharti mbili. Mwenye kuja kununua ajue na mwenye kuuza ajue. Nadhani jibu lako limeshapatikana. Haya. Haya, la mwisho sasa. Mavazi. Neno khairi ni ismu tafdil. Na uchamungu, nguo ya uchamungu ndiyo bora zaidi. Nguo ya uchamungu ni imani, kutekeleza amri za Mungu na kuwa mbali na makatazo yake. Umenielewa? Ndio kutekeleza amri za Mungu na kuwa mbali na makatazo yake. Mbona sasa yamezidi kuwa mengi haya? Tunawapa watu watatu.
Dini nazungumzia nini kuhusu benefisi legal na make nikarangua 50 na ushamia make.
Hata ukirangua 100 ukauzisha 1000, La basi, hakuna shida, hakuna shida. Mmeshasikia? Na sijui haya yanatokaga wapi. Jitenge tu mbali na riba, jitenge mbali na talaqi rukban. Pana kitu ambacho kiko hata hapa Ruvumera, na wakati najishughulisha sokoni na kakibanda kangu, ile soko kubwa, niliyaona sana na walinipiga vita. Nilikuwa kama mwaka nataka kukimbia niache kazi, lakini nikawa na sumut, siachi. Mtu anakuja kwenye nini chako, bana, rangi ni ngapi? Anasema rangi huyo wakati tulikuwa tunaziuza 20,000, 17,000. Anasema 20,000. Kopo ni 20,000. Anauza. Kisha nakuletea 17,000. Anaoleta wateja na nini. Mimi nafika sasa na kwenda kuuza, ndo mwanzo naingia Burundi. Na kanuni ya shekhe lazima afanye biashara. Hakuna shekhe anaikaga mikono mitupu. Hata kama hamtaki tufanye hivyo. Nakaa nasubiria sipati watu. Kwa nini? Nawaambia hapana, mimi siwezi nikakupa hiyo pesa, ni makosa, sheria yangu haikubali. Tumekwenda hivyo nini, chukua mwaka mzima sipati kitu. Rangi zimekaa, natizama, ya Allah, Mwenyezi Mungu, kazi imenishinda. Yataamarun, yani wamefanya kikundi hawa, yani wanaziwia wateja wasifike. Mwenyezi Mungu akajalia rangi zote zikaisha sokoni. Nikabaki mimi wahidan farida. Wakawa sasa watu wamekosa rangi, mbona ule anazo? Ah, unaona, acha kwanza kama mimi nikamwambia mimi niko na rangi zote, zote ninazo. Wakaanza kununua. Wakija kununua kule walikuwa wananunua 20,000. Wakanunua 17,000. Ndo bei, nikamwambia ndo bei yangu mimi. Kwani wewe unairangulia wapi? Narangulia penye wengine wanafanya. Kwa nini unauza hivyo? Nikamwambia usiniulizi, ndo bei ambayo mimi ninaifahamu. Waislamu, ukiacha kitu lila, Mungu anakuzawadia kingine. Wale si wakaenda wakarudi wakaleta rangi zikaingia sokoni. Ule mgomo, wale watu ambao walikuwa wanaleta rangi wanakuja kununua, mara nyingi ni Wakongomani wanakuja kununua. Walishajua uhakika wa mambo. Duka ambalo ni lao ndo lile ambalo ni langu. Sasa mimi nauza 17,000 ili sasa wale warudi. Nafikiri inakuwaje sasa? Nikawa naenda Nairobi mara mbili na mimi Mungu akaawit. Kwa mwezi napiga mara mbili. Kwa mwezi napiga mara mbili. Kwa mwezi napiga mara mbili. Mungu ananiletea, anafungua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnaona jinsi ilivyo? Mpaka wale wengine maduka yote yakasema na sisi tutauza, tutakuwa tunauza aje sasa? Tutauza kwa hii bei. Sasa hapa walishanizoea ule shekhe, ule shekhe, ule shekhe, walishanizoea. Kurudi huku inakuwa shida. Ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Ile soko ilikuwa na mambo mengi, machawi, ushirikina. Mwacheni ule shehe, msimuoni hivyo. Wanasahau ya kuwa sababu ni wao ndio walioleta hao wateja. Mnaona matatizo ya walimwengu? Wakati zilikosekana zile rangi, wale wateja walikuwa wanajua uhakika wa mambo. Hizi rangi zinauzikana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinijalia kipato kikubwa sana. Wahuna, na hapa ndipo mtu alianza kukanyaga sasa ulimwengu wake. Kipato kikubwa, lillahi alhamdulillah. Hizi kazi tulizifanya, nikaingia kazi za scrap na zenyewe kukawa mitihani mikubwa zaidi. Ni kazi zote ambazo alhamdulillah hivi tuko mzingine. Mwenyezi Mungu atujalie riziki yetu hiyo ya halalan ba'd. Wa alaikum salam.
Nilikuwa nataka, mimi sina swali, bali nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nataka utupe usia sisi kama vijana tuishi aje katika hii jamii, maana jamii imefikia ni pazito.
Hauna swali? Tuishi aje katika hii jamii? Dhambi nyingi ambazo ziko katika hii jamii na ni mara chache kumaliza siku yako hujazifanya. Dhambi za kusikia na kujaji. Watu wengi wanasikia kisha wanahukumu, ndo dhambi. Kuna mtu aliniuliza, ili hapa sasa si twende peponi tufanye nini? Ona kisha uhukumu, basi utakuwa unaingia peponi. Ona kisha uhukumu. Unasikia vizuri? Wewe ukiona kitu hapo hukumu. Lakini kama kila mtu atakuletea neno, madaba unaswali usilikubali mpaka uone fulani alioa. Mpaka nione alioa kweli, fulani alitenda. Ndo zambi ambazo tunafanya nyingi sana katika nchi yetu. Ukitizama vizuri, hata we leo ulifanya. Leo ulifanya kwa sababu kuna mtu tu alikwambia fulani, unamuona. Kuna mtu, hakuna mtu anaziepuka hizo zambi.
Tunaswali, tunasaumu, tunatoa sadaka, tunakwenda hija, zaka tunatekeleza, si tunaingiza nyingi na tunazitoa zote kwa sababu ya hayo. Kusikia tu. Kwa nini unasikia watu? Wewe ona kisha ujaji. Alikuwa jamaa mmoja wakati tuko Sudan, namaliza, aliwahi kuambia watu, ni mtu mzima yuko kwenye basi, Ismau minni, ukijana ameomba nasaha, tuko kwenye basi, mzee akaomba basi, si mnajua komsari ni wa convoyeur, wanafanana tabia wote wa ulimwengu. Akiwa tu ni convoyeur anafanana tabia wote, mnawajua. Convoyeur akaanza kuomba pesa, nipe pesa, nipe pesa. Kufika kwa mzee, mzee akatizama pesa, hana pesa. Wale wa jamaa hawana mpango na amani kabisa. Akaanza kumbadi mzee, usinifanyi nikafanya kitu kibaya mzee wangu. Mzee akatizama, mzee wapi? Hamna, mtu mzima, ndevu zimekuwa nyeupe. Mzee akasema, akakasirika mzee. Mzee akasimama kwenye basi. Nasema aliyoniiba pesa yangu anirudishie. Kama hakurudisha nitafanya nilichokifanya juzi. Watu wakakaa kimya. Akarudi tena akamwambia, naomba aliyochukua pesa yangu kwenye mfuko arudishe, na kama hakurudisha nitafanya nilichokifanya juzi. Watu kimya. Bisi ikatulia, hata convoyeur na yeye akatulia kwanza, anasikilizia. Mtu mzima ana ndevu nyeupe amesema hayo maneno, matokeo kimya, watu wote wanasikilizia. Nasema narudi mara ya mwisho, aliyochukua pesa yangu anirudishie, kama hakurudisha nitafanya kile ambacho nilikifanya juzi. Palikuwa watu mle, akaona mzee, chukua hii pesa yaishe. Mzee akaacha, akachukua pesa akamlipa convoyeur, kisha akarudisha pesa yake. Tayari watu sasa wanasikilizia. Mpaka mtu mzima naye akauliza, mzee ulifanya nini siku ya juzi? Hivi mwa mnahisi haya maneno yalikuwa na maana hivi? Mzee akasema, nilitembea kwa mguu kutoka hapa mpaka nyumbani. Usiwe unategemea kusikia. Mimi najua kuwa mlikuwa mnishawaza huko. Huko ambako mlikwenda ni kwa sababu mlisikia. Mwa mngeona tu. Ukiona hautasumbuka. Wallahi nakumbuka hapa katika nchi yetu kuna mtu alisema, yuko anasema, mnaona ule Misigaro bana, mtu mbaya. Afu niko hapo hapo. Mnajua hivyo? Yeye alihisi Misigaro ni kisheki na mwili kikubwa, ndevu zimeshakuwa nyeupe, jina ni kubwa. Niko hapo hapo. Sasa nikatizama, maskini ya Mungu alisikia. Hakuona, alisikia. Nikaona akitoka kabla yangu hatonijua. Mimi nikatoka kabla ili wamwambie Misigaro ndo huyu. Lakini walivyomwambia kwamba basi Misigaro Bakari basi ni yeye mwenyewe, hakuna mwingine katika nchi. Wallahu ta'ala alam. Akhiru sual la mwisho, tusizidishi jamaa. Na la ilaha illa Allah. Naam. Saumu ya bidha. Naam. Naam. Hadithi tarehe 13, 14, 15 katika riwaya nyingine ya Abu Huraira. Naam. Kuna ubaya kwa sababu Mtume alisema kuna ubaya. Wallahu ta'ala alam. Naona tutosheke sasa na leo tutatoka. Sema papa. Kuna mtoto mdogo amenauliza swali. Sema. Vitunguu
Na anauliza ni makosa kuiba vitu vya mwenzako.
ni makosa sana. Usiibi vitu vya mwenzako. Alafu kuna kitu kimoja napenda kuambia wanafunzi zangu. Kuna madhambi ibilisi hakuwahi kufanya. Moja katika hayo madhambi, ibilisi ya kuibaga pesa ya mtu.